Michongo TV.
Mimi katika ofisi yangu nimepokea malalamiko ya Mheshimiwa Hilda A. Kadunda pamoja na Judith Ndaba. Hawa walikuwa mmoja ya watumishi wa taasisi moja inayotambulika kwa jina la VIGUTA, ambao kazi yao ilikuwa ni kununua viwanja na kuwauzia wananchi kwa bei nafuu. Lakini vile vile waliwaahidi wananchi kwamba wao ukitoa fedha kwao watakuwezesha kuweza kupata nyumba kwa bei nafuu kabisa. Sasa kwa maelezo na malalamiko ambayo nimekuwa nikiyapokea mara kwa mara, unaweza ukaona nyaraka hii. Yote haya ni mwenendo wa malalamiko tangu mimi nikiwa nimefika hapa ofisini kwa kipindi cha muda mrefu. Na kuna kablasha la pili pia ambalo linaeleza jinsi gani ambavyo Judith Ndaba na huyu Hilda Kadunda jinsi ambavyo walikuwa wakifanya kazi nao na baadaye wamewaacha, badala yake wao wamekuwa wakidaiwa na hawa wateja ambao waliwatafuta kwa pamoja ili waweze kuwapa viwanja, lakini pili kuwajengea nyumba za bei nafuu. Kilichotokea, bwana mmoja anaitwa Dauda Ibrahim Salmin ambaye ni mtendaji mkuu wa VIGUTA au mwenyekiti wa VIGUTA Group Tanzania, pamoja na Christina Rwebangila ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa VIGUTA. Hawa tumejaribu kufanya kila jitihada za kuwatafuta, hawapatikani, na ofisi ya VIGUTA hapa Dodoma imefungwa. Matokeo yake wananchi wangu wamepata matatizo makubwa. Wapo wanaodai viwanja hawajaonyeshwa mpaka leo, wapo ambao wametoa fedha hata viwanja hizo ahadi hazijatimizwa, wapo ambao wamejengewa nyumba, waliambiwa wanajengewa nyumba, nyingine hazijatimia, hazijaweza kukamilika, lakini kuna nyumba nyingine ambazo waliahidiwa kwamba zimeshakamilishwa kwa ajili ya ujenzi ziko kwenye mgogoro. Aidha, kwenye eneo jingine ambalo linaleta utata ni kwenye mchoro huu wa ramani ambayo sisi kwenye nimezungumza na mkurugenzi na viongozi wengine. Hii unavyoweza kuona, hawa ndio wahusika wenyewe. Huyu ndio bwana Dauda Ibrahim Salmin na huyo ndiye Christina Rwebangila ambao ndio viongozi wa VIGUTA. Katika huu mchoro ndivyo hivi viwanja walivyoviainisha kwamba wanaweza wakavitoa, viko katika eneo la Vikonje. Sasa ukienda kwenye master plan yetu na mpango miji, hivi viwanja bado havijaingizwa katika mpango na kuweza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hii sintofahamu tunataka tujue wao hawa viongozi wote, na namtaka sasa Dauda Ibrahim Salmin popote pale alipo aje hapa kwa ofisi ya mkuu wa wilaya wiki ijayo, awe amejisalimisha hapa siku ya Jumatatu wiki ijayo. Lakini vile vile Christina Rwebangila, mkurugenzi mtendaji wa VIGUTA, wote waje kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya hapa na wahitaji. Kama kutakuwa kuna ofisi nyingine pia ambazo zimetolewa malalamiko haya pengine na mkoani na taarifa hiyo, na kwenye kamati ya ulinzi na usalama nilifikisha, basi nao wataenda kuchukuliwa hatua kwa kadri ya madai ambayo yamefikishwa huko. Lakini mimi kwenye eneo la wilaya yangu sitaki kuona mwananchi anaonewa ama anadhulumika ama ananyanyaswa. Kama ni kweli kuna madai ama sio kweli, wao waje kuthibitisha kwenye ofisi hii. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, leo ni tarehe 5, siku ya Jumatatu tarehe 8 ya Jumatatu tarehe 8 nitakuwa na wahitaji nionane nao kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Dodoma. Narudia tena, ni Dauda Ibrahim Salmini ambaye ni mtendaji mkuu ama mkurugenzi ama wanajiita ni mwenyekiti wa VIGUTA Tanzania, VICOBA Group of Tanzania, pamoja na Christina Rwebangila, mkurugenzi mtendaji. Sasa huyo ni wito tu wa kiutawala kwa maana ya uongozi, tuweze kujua kuna tofauti, kuna matatizo gani. Kama hata itikia wito huu, hatusiti kuchukua hatua nyingine za kisheria. Nitamwelekeza OCD kuweza kuchukua hatua zote za kisheria kwa mujibu wa sheria, lakini pia zile kwa mujibu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo ninawaomba kufikia tarehe 8 wawe wameweza kufika hapa ya mwezi wa 4 2019 ili waje kuweza kuzungumzia mambo haya, kwa sababu ofisi yao tumeenda pale imefungwa, nimejaribu kupiga simu hazipatikani. Ni vizuri sasa wakaja ili tuweze kujua mbivu na mbichi juu ya swala hili.
Labda mkuu, tungetaka kujua ni wananchi wangapi ambao wametapeliwa, labda na thamani ya wameshatoa kiasi gani mpaka sasa.
Kiujumla, Katika eneo la fedha unaweza kuona hapa, haya ni majina ya wananchi zaidi ya 600 ambao kwa namna tofauti wamefanya transaction zao. Yako hapa na wamejieleza, nyaraka zipo, namna walivyoomba viwanja na jinsi utaratibu wa kujaza zile fomu na kuingiza fedha benki. Majina yote yako hapa. Lakini kuna maeneo mengine watu ambao waliweza kujengewa at least nusu wakajaribu kukabidhiwa nyumba ambazo hazijakamilika. Na kuna maeneo mengine maelezo hayaeleweki. Watu wametoa fedha lakini hakuna maelezo yaliyonyooka. Sasa kwa hatua hii siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni utapeli, lakini ninachotaka kukijua ni kwa nini wanakimbia wananchi hawa wanapowatafuta hawapatikani. Ni kwa nini wachukue fedha za wananchi pasipo kuwapa viwanja, pasipo kuwajengea nyumba hizi ambazo waliahidi. Hapa wapo wabunge na wapo mawaziri katika hili. Wapo kwa majina ningeweza kuwataja, lakini kwa hatua sasa nataka nije aje huyu mtu Jumatatu ya tarehe 8 mwezi wa 4 2019 nikae naye hapo ofisini pamoja na wanaomlalamikia. Wengine wana heshima zao, hawawezi kujitokeza kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo wapo wabunge, wapo mawaziri, wapo viongozi wa kawaida. Tunataka tujue ukweli wake na namna wanaotenda kazi, kwa sababu tayari kwenye jiji letu unaweza kuona sasa tumeingia kwenye mgogoro wa ramani. Kuna maeneo mengine wananchi wanalalamika lile eneo amepewa au limetwaliwa hakulipwa fidia. Sasa mimi sitaki binafsi migogoro ya ardhi kwenye eneo langu, sitaki wananchi wangu wapate shida, lakini vile vile sitaki mtu yoyote aonewe. Hatutampendelea mtu wala kumuonea mtu, isipokuwa tutasimama katika kweli na haki, sababu Rais John Joseph Pombe Magufuli kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ametuelekeza tusimamie haki, tuwatendee haki watu wote bila kuwabagua, bila kubagua vyama, bila kubagua hali ya kimaisha, bila kubagua hali yao ya kiuchumi. Kwa hiyo kwa misingi hiyo hatuwezi kukubali kuweza kuona kuna watu wanalalamika na viongozi sisi kila ofisi sasa ikafika sehemu tukae kimya kwa sababu pengine ya nguvu ya fedha. Yanasemwa mengi juu ya hawa, lakini ili niweze kujiridhisha kujua ni kweli ama sio kweli, ndio maana nimewaita na kuwataka wafike ofisini kwangu hapa kwa wito huu. Wakiupuuza, kuna hatua kali za kisheria ambazo tutazichukua. Asante.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.